Na maandamano.
Na Fred, wewe binafsi kama mtetezi wa haki za kibinadamu, unaona inakushangaza kuona Wakenya bado wako katika barabara mbalimbali, ilhali upande mmoja serikali inasema angalau baadhi ya maswala ambayo yaliibuliwa na waandamanaji yanashughulikiwa. Wewe binafsi kama mtetezi wa haki, unaona kuna haja ya maandamano hayo kuwa bado yanaendelea?
Kwa upande wangu kwa majina naitwa Fredrick Ojiro. Mimi ni afisa masuala ya dharura katika shirika la Haki Afrika. Kwa upande wangu si jambo la kushangaa sababu tunaelewa kwamba tuko katika hii hali sababu ya uongozi mbaya, na vijana wamechukua ile nafasi ya kusukuma gurudumu ya kukomboa nchi na yale masuala nyeti kwao. Dhamira yao ya kwenda barabarani, kwanza ni tumekuwa na serikali ambayo haisikizi umma, tumekuwa na serikali ambayo haifanyi mikakati na raia, haswa vijana. Vijana wamekuwa wakipigwa viboko sababu ni maskini, sababu ni hawana ajira. Kwa mfano, ukitembea njiani ama barabarani saa 7 usiku, wewe kama ni kijana na hauna gari na hauna pesa utawekwa ndani. Lakini drug dealer akipitia the same same place saa 7 usiku atapigiwa salute na atakuwa escorted. Kwa hivyo vijana bado wako barabarani kwa ajili ya wazazi wao, kwa niaba ya wazazi wao, kwa niaba ya Wakenya, na nia yao na dhamira yao kubwa ni wapate mabadiliko kabambe ndani ya serikali. Na haya majanga ambayo tuko nayo imesababishwa na utawala mbaya wa William Ruto. Ukizungumzia kwamba kuna maofisa wa serikali ambao wanachukua hongo, wako chini ya nani? Wale ambao wako na lifestyle ambao haieleweki, wako nani aliwapatia kibarua? Wale maofisa ambao wanaua watu kiholela holela, nani ambao wamewapatia hayo majukumu? Wabunge ambao hawasikizi umma, wanafanya public participation ili tu wafikie the legal requirement, lakini public participation haileti lengo kamili ya umma kusikizwa. Hawa wabunge nani ambao ana arm twist? Kwa hivyo adui mkubwa wa hii nchi kwa saizi ni Rais William Ruto. Na
Naam, lakini Marco, binafsi wewe binafsi, ndio wengi wamekuwa wakimshutumu rais wakisema kwamba hasikizi.